Na mila na tamaduni za zamani pamoja na ukosefu wa fedha zimetajwa kuwa changamoto zinazowazuia wanawake kumiliki au kurithi ardhi katika eneo la magharibi mwa nchi. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Groots Kenya, serikali inastahili kuwahamasisha wanawake kuhusu haki zao za kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Wakizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja wadau wa sekta ya ardhi mjini Kakamega, mjadala wa wanawake haswa wajane kumiliki ardhi ulipewa kipaumbele, huku ikibainika kwamba wengi wao hawana ufahamu kuhusu sheria za ardhi kwenye katiba.
Hiyo shamba yenye umenunua ukitaka kupatia mtoto mmoja.
Come in late. Ube niwabikhalitsa umolomoloma nabo.
Inafika wakati wamama wananyimwa haki yao, wavulana ama vijana wanaonekana ya kwamba hao ndio inatakana warithi mashamba, alafu wazee, mzee anachukua shamba anaenda kuuza bila mama, bila kuambia hata watoto wake.
Mwanamke anaweza kuwa alitoka kwa boma ya mtu zamani, ameenda ameolewa, amezaa watoto huko nje, na anarudi wakati bwana amekufa, anakuja anakaa kwa boma hiyo, anamwambia kaa, shamba iko hapo uchukue. Sasa hiyo mwanamke anasema mimi ndio mrithi ya hii shamba, anataka arithi shamba kwa nguvu, na wanaanza kukosana na watu wale wa boma. Lakini kama yeye ni msichana amesaliwa hapo ama ni mwanamke anakaa kwa hiyo boma, iko na haki kurithi shamba kama vile sheria inasema.
Kulingana na vile tunaendelea kuelimisha watu ni kwamba hata yule msichana ambaye amezaliwa urithi uko kwake, kwa sababu sisi tunaangalia aspect yetu, tunaangalia kutokana na upande wa mambo ya kibibilia, ni kwamba mtoto ni mtoto.
Tumepata ya kwamba wamama hawajui haki zao katika kikatiba, pia nao hawajakuwa sensitized kujua, ingawaje serikali imepitisha kulingana na constitution ya Kenya, lakini hawajahamasishwa vizuri wakajua haki zao vizuri. Na pia tumepata ya kwamba wamama wengi wanaumia kwa sababu ya kukosa hela ya kufanya succession ama kufanya process yoyote ambayo inahusika na mashamba.